Leo nimekuja na hawa wenye nyumba ambao wanapenda kuombaomba kwa wapangaji wao. Hatukai kwa raha wapangaji. Wapangaji hatuna raha na nyumba hiyo. Tunalipa kodi, tunalipa umeme, tunalipa kila kitu, lakini raha na hiyo nyumba hatuna. Mama ile kana wa uso tu. Anajua nani anaenda kumgongea. Maisha. Una visukari kidogo hapo shogangu. Mpangaji utafanyaje tena? Mama akigeuka tu kanuna, ananungunika rohoni, anampa visukari anaondoka. Mchana anakuja. Wewe mama Shabani. Mwenzangu, umepika vichuzi eh. Vitumbo. Naomba kidogo, naomba kidogo tu. Sio kidogo hiyo ndugu yangu. Ndani anaunga yake robo, akifanya mbamba mbamba, mchana umepita. Usiku alikadhalika. Usiombe akutane na mpangaji msela wa kiume. Jasho litamtoka. Maki sasa atachagua, ataamua hata muda wa kurudi arudi usiku wa manane. Atapomuona tu. Steven, una buku hapo? Una 500 hapo ndugu yangu. Bora ukope basi, omba hata shilingi 10,000. Omba 20,000 ili mkatane kwenye kodi. Yaani anakopa hivi hivi, anaomba hivi hivi vidogo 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 ili mradi tu kodi yake iwe pale pale. Jamani, hizi tabia wenye nyumba sio mzuri. Yaani kama ningekuwa ndo mimi, una buku hapo nakwambia sina panya buku, nina nyaubundi. Jibu shortcut, akikwambia ondoka naondoka. Mmezidi, mnakera. Kisa kapanga kwenye nyumba yako. Ndio muda wote yani anakuwa kama mtumwa kwako, akulishe wewe. Mtu kashachiwa hela ya kula shilingi 5,000 na mume wake anunue nyama robo ampike mumewe ale. Finyango za kinyama robo kila mtu anajua. Finyango ya nyama robo vipande vyake 6. Viwili anakula yeye mchana, usiku anabakisha vinne viwili viwili. Wewe unaingia. Unataka nini kwenye ndoa ya watu? Kama unataka mtoto watu aachwe. Sio tabia nzuri wenye nyumba. Jirekebisheni. Tabia ya kuombaomba sio nzuri. Kodi yako unapewa vizuri tu. Tena ukivushwa tu kodi siku 3 4 unanuna ndugu yangu, mdomo mpaka mlangoni wa barazani. Mtu akitaka kupita kwanza aanze kusukumiza domo liingie ndani ndio yeye apite. Kodi hapo imecheleweshwa ndugu yangu. Ukipishana nayo unapiga kikumbo. Siku 2 3 tu. Lakini ukipewa kodi yako ndugu yangu unarudi pale pale. Aomba. Aomba. Aomba, unaomba nini? Dodoma huko. Na washatimuliwa huko. Sijui utaenda kuomba wapi wewe. Tabia chafu hizo. Kaeni na wapangaji wenu vizuri. Mpangaji sasa hivi anakuwa kama ndugu. Mpangaji anakuwa kama rafiki yako. Umekosa ndugu yangu, naomba shilingi 30,000. Mwisho wa mwezi tunakatiana. Haina shida mamangu, haina shida babangu, mnapeana imeisha. Leo namuomba mwenzio njugu mawe, kesho naona unachokipika cha hamu mpe. Mwenye nyumba hata siku moja apiki kitu cha hamu akampa mpangaji wake. Kama mpo nyosheni vidole juu. Subutu. Naona watatoka wawili katika 12. Watatoka wawili katika 12. Mwenye nyumba eti apike chakula kizuri ampe mpangaji wake? Sio kweli. Lakini pika we mpangaji uone macho atamtoka ndugu yako anachungulia kaburi. Kisa kapika mpangaji kitu cha maana. Mpangaji mama kapika maini. Basi macho yanamtoka kanya ubundi. Mradi apewe. Atapopita pita yake muda wote ukumbini kaa kudula Mwenyezi Mungu. Nataenda, natarudi. Mpaka ahakikishe kakila na yeye kile kitu. Lakini mpangaji wala, mpangaji yote kwanza anakuwaga hana time. Pika hapo chakula chako, mtu hata hatoki macho. Anaangalia, anamaliza, huyo anaondoka. Wenye nyumba kwa nini mnakuwa waroho? Mnakuwa na tabia za ajabu. Mpaka mtu anafikiria kuhama kwenye nyumba yako. Nyumba nzuri, choo kizuri, wenyewe wazuri, lakini akifikiria hiyo omba omba tu. Aka ndugu yangu mimi ninahama. Hasa kwa nini unafikia hatua mpaka unamhamisha mpangaji wako? Jirekebisheni. Wenye tabia hizo jirekebisheni. Mkae na wapangaji vizuri. Muelewane, msaidiane kwenye shughuli, mpelekane, muwe na yani lolote ambalo linatokea kwa upande wako, upande wake, lenu liwe moja. Umepika mpangaji, mpe mwenye nyumba. Mwenye nyumba na wewe vile vile umpika chako nawe mpe mpangaji wako. Mambo yanaenda safi. Omba omba hiyo ipo, lakini kopeshana, mwisho wa mwezi mnakatiana. Habari ya kuomba omba sasa hivi hakuna. Ye mwenyewe hana hela. Sio ni mpangaji kapanga basi ukamwona kama vile yuko TRA. Muuza mbuzi tu hapo machinjioni.